Alama ya kwanza kuonesha ke unaishi sous la domination ya franga, tu trouves de l'argent et à l'épuisant ou à l'utilisant, tu n'as pas le compte de son utilisation ou son affectation. Unapataka franga, lakini umatimizio ya zile franga ukishazimaliza unaweza kosa hata kama ulizifaa nini. Ça veut dire franga ndio zinakutawala. Sasa ulipata $50, ushaitumikisha, après kuzimaliza ndio unakosa teke nimemaliza $50. Kisha unaanza zua nilizifanya na nini kwe? Nilitia zingine wapi kwe? Ah, mbali na nini? Ah, oh, oh, oh. Ile maisha franga ndio inakutawala. Na hii ni tabia inaweza fikia maskini na tajiri. Sababu maskini naye anagusaka kufranga kidogo ile yenye inapita mikono yake. Kuizidisha anaweza shindwa, lakini naye anakuwa niko napata. Pato yenyewe inaweza kuwa ndogo, lakini kwa anapata. Alama ya kwanza niseme unapata, ukishapata unatimizia, unatimizia haujue, ukishamaliza unasahau, unakosa kama ulizitimizia namna gani. Alama ya pili ya kuonesha ke franga ndizo zinakutawala, ukipata pesa, en trouvant de l'argent, tu as comme de la voix à ton intérieur qui te recommande de réaliser X et Y dans ta vie au lieu que toi tu sois celui qui commande à l'argent yenye uko nao mkono. Ya pili nasema nini? Na uko unapata franga, ulie wewe njo upangie franga, unakuwaka samu we ndani muko sauti yenyewe nakwambia fanya hivi, tia $5 pale, fanya na $5 ingine hivi, peleka na hii, enda ihonga ule, enda uza na majiga, nipeleke mu restaurant, twende mbwate de nuit, pete pete pete. Ile sauti unaisikia. Na pale ndio nilikwambia franga inasemaka. Mpendo, ni kweli franga inasemaka. Na hii sauti inapishana na mpango yako namna gani? Paske yenye ni mpango yako, ava franga zikuwa mikono yako, ulikuwa ile sauti ni kwamo deja. Pale fungula masikio juu nielewe bien. Ça ni mpango yako. Lorsque c'est ta planification, lorsque c'est ton budget, la voix intérieure là, sur l'affectation de tes revenus, était là avant que l'argent ne vienne. Avant même que tu ne saches combien tu vas réaliser, sur base des estimations, toi, à ton intérieur, tu savais que sandapata $10 ndapelekea Mungu yake, sandapata $10 ndafa hivi, sandapata $10 mimi naanja vitika pale, sandapata $10 mimi napatia fiasi yangu za mafuta, sandapata $10 mimi napatia mamangu hivi, sanda. Ile sauti ilikukuwa mbele na hauyajua kiasi ya franga ze utapata. Contrairement na hii alama ya umaskini ya kuwa domine na pesa yenye franga zikisha kuya, njo ile sauti nanja semea muwei, umepata $20, enda honga sheria yako senge, enda mrestaurant kule friti, enda uza lule lungu, enda ve de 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 ge, enda de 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 de, enda de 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 de. Mpendo, franga inasemaka. Ile sauti yenye nakusemea kama ukishapata franga yenye haikukukuamo ava upate franga, ni franga njiko nasema kwa sauti, haiko shetani. Franga inasemaka, haiko shetani njiko nasema, ni lar njiko nasema. Paske haikupangia necessairement vya mbaya, mimi nakufanyisha vitu vyenye haukupanga, hauna navyo control. Ni vitu vya biko vinaji di din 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 din, ni automatisme yenye kuna jicreate mkichwa. Nikupatie mfano, Leandre Mbali, umepata 5000 francs, uko unapita munjia unaona mtu anateseka, brusquement umepata 5000 francs, mara moja sauti zipatie ule. Haiko mpango wako, haiko nini, na unastuka ukishabifanya hata. Unatembea sasa mwerere ile ya kwanza nilikupatia. Unastuka, nishapatia mtu 5000, mimi commande zipatie bwa maskini 5000 yangu na mie peke maskini mwi niveau. Unakomprendre? Ça veut dire sadaka yenyewe unanjira unairegrete. Ndako veneno, unajilungumula, pe na sadaka yenyewe nakufa. Ni alama ke uko domine na franga. Alama tatu parmi witi zenye nilipenda nikugusie mbio mbio.
Tu auras de la facilité à financer toute autre chose, jamais de bonnes ou des choses de Dieu. Wakati unatawaliwa na franga, uko sana na hamu ya kuaffecter, ya kutimizia franga kwa muvitu vya mubaya, jamais mu vya mzuri, ibwa tena jamais mu vya Mungu. Ça veut dire unaingizaka sabala kwa kuna siku Mungu alionaka moya ya kumi. Unayoke moya ya kumi unipelekeka bapadiri na ba nini na bapasteur, unaifitiniaka haupanake. Ukatoa unatoaka nuko na jiananja. We ukenda kanisa unapeleka msadaka ni 200 francs, uliingiza $1000. Ni alama ya kuishi chini ya nini? Ya kutawaliwa na franga. Ça veut dire ile saa ukakufa maître maisha yako ni franga, unapotea nda moto. Tusikuwa na lembana mwinjili mpendo. Kutoa moya kumi, kupana sadaka, kusaidia wa jamaa, mama yako kumuuzia kakado, kupatia dada yako mwenye unazaliwa naye, kupatia bibi yako, ni moja ya kutawala franga. Nisikudanganye. It one of signs that you uko yulu ya franga, unadomine franga, wengine muko chini, franga ndo na wakanyakia. Kiakataka kupatia $5 we bibi yake ananjaka raisonner sana. Akataka patia mamake 3000 francs na raisonner sana. Kuhonga malaya $50 hachunguzake. Ni pufu. Kuna watu sawa nao biko na ile reputation. Hapati yake ba garçon, hapati yake ba baba, mekuhonga banamuke anaweza honga na $100. Si mko na marafiki bavile. Bale batu bakakufa habana place mbinguni. I cannot lie you. Hii kuhubiri ya kukuwa na lembana imefanya watu wapende zambi. Wale watu wakafa, they have no place in celestial place. I cannot lie you. They die once they get into the hell. Na wanaenda fanya nini? Celebrate with the demons and the devil. Wanaenda teketea kama kuna fete kule waikule wenyewe. Mtu mwenye kutolea sadaka, mjuma uliua mwalimandaso yako sa $50. Anabebeaka Mungu 500 francs. Akataka bebea Mungu 10,000 francs, ana raisonner ati 10,000 ni ya mingi. Na aliingiza profit ya $150. Mjuma akataka pelekea bayatima, akataka babebea savo bar, ananja kata kwenye tavula. Unataliwa na mali, unataliwa na fedha, unataliwa na pesa, ukafa. There is no place for you. Kutawala pesa surely haiko kuzichezea. Kuzitawala haiko kuzichezea, museme ndio uzicheze, zinatimizwa kikadiri, lakini Mungu atolewa kadiri anastahili. Kama ni moya kumi msase ngando unambebea $15 yake cash. Kama ni kusaidia mamako msa dolari nyulingiza, haiko tena 3000, ni minimum 5 bale mon cher. Uliingiza profit ya 100, mama muzazi, unaenda mutolea kitu, unambebea 2000 francs, $1, un centième. Comme vya wapi? Mpendwa, vous avez la facilité à financer des choses za muovu, za mubaya kuliko za mzuri, kuliko za Mungu. Hawa ndo watu wananunua pombe kushinda sadaka watoayo, wananunua pombe kushinda chakula waachiacho bibi zao, wananunua vituruturu kushinda vitu vya dhamani na vya maana, wanakunya pombe kuliko fedha walipao shule ya watoto wao, wanauza karibira ya kutembelea ndani ya gari kuliko mahitaji ya urgence mjamaa. Those people mko dominated na pesa. If you don't agree to release yourself from that, mpendwa, I beg, miko mina beg for rescue from God. Miko naomba Mungu akusekurire cause ukafa ndani ya hiyo hali, nisikudanganya, hauna plus, hauna plus. Mtu anauza karibira ya $100 mugari, apika full tank, anachia kwake mboka ya $5. Kuna mlainiwa wenyewe. Ndakigusia ko tena mwingine alama. Ile ni alama ya tatu. Wale watu hao na Anaweza kuwa na miaka 40 yaka kutiza hata kuchisoma hata chimwe cheviko banajenga. Ukamwambia kuna evangelisation kwa espace Rook, mchango hatoi. Ukamwambia kuko operation mifungo anauzia watu. Ukamwambia unahitaji 1000 francs juu upate mboka kukulia kwako, hakupi. Ukamwambia nahitaji malofu, anakuzia kesi. You find you kama uko unajipata ndani ya vile vitunga ya wachawi wenyewe, uko chini ya domination ya pesa. Maître maisha yako ni lar, ukafa hivi utapotea. Alama ingine, watu ambao wanaishi sous la domination de l'argent, anaweza kafanya chochote hata kibaya sababu ya pesa. Anaweza kafanya chochote mpaka kibaya sababu ya pesa. Anasingira juu ya pesa, anazini juu ya pesa, anaiba juu ya pesa, anaua juu ya pesa, anaiba juu ya pesa, anatukana juu ya pesa, ana nini juu ya pesa, anakana Mungu juu ya pesa, ana nini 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 ya pesa. For him, he doesn't or she doesn't keep. Achomane kabisa, hivi vitu ni vitu havimsumbui. Unaweza fanya chochote mpaka kibaji upate franga. Ça veut dire quoi? Que tous les moyens sont bons pourvu qu'il apate franga. C'est vivre kukuwa unatawaliwa na franga. Mtu ambaye yeye ndio anadomine franga, haiko tous les moyens sont bons. Yeye anatafuta franga kwa njia inayofaa. Na hii njia kakatala ni mtulivu kusubiri Mungu afanye fanye. Sababu life ina break. Maisha iko na mafreza zake na tiaka. Papa Leondo anazoea kuniambia. Maisha kuna nyakati na kuwekea yao yenyewe break shoes na jikanyangia frea yo peke. Unataka kimbia speed speed, ujenge entreprise yako ujiweke, Mungu anapika break, unakosa kukuweka. Yes, maisha vile ndio inaendaka. Sababu we njia zote hazifai. Unafanikiwa kwa njia zilizo halali zinazofaa. Alama kufata unaonesha gizi ya unatawaliwa na franga. Leandre Mbali, ni wakati ukakosa pesa unajisikia mgonjwa. Wakati unakosa pesa unajisikia mgonjwa. Kuna watu akakosewa pesa ni kama mgonjwa, utazani ameufiwa. Kuna mtu alifariki ndani ya jamaa yake, utazani akamangiwa maji baridi, utajani kweli ana tatizo ngumu ngumu, akumbe right the little and the small problem you still have is to miss money. Ni kukosewa money, hana pesa zile nyakati. Maisha kuko nakosa franga, unasandir comme si mpendwa unagonjwa. Ça veut dire franga ndio zinakutawala. Sasa kuna ushafika mnivo yenye franga hizo zinaongoza maisha yako. Franga ndio damu ya maisha yako. Franga ndio essence ya maisha yako. Mwenye damu anatawala franga, hata anakosa franga, there is no problem. Anaishi. Anaishi. Kuna sasa tunafanya ma 2 jours atuue, mais tuko nakula. Tuko na kiamu vile. Juu Mungu kukula haiko problem. Anafanya fanya tu vile. Tunaelewana? Na watu wengine na iko anakula, na iko kule kunyumba, analala na lamuka, hakuna na mgonjwa, lakini akakosa tu franga vinagoroga. Anazumbuana, anakuwa mukali, anachamba chamba watu, anajitumatuma. Franga ndio nakudomine, unatawaliwa na pesa. Alama nyingine ni enende mbio mbio. Kutawaliwa na pesa inaweza onekana vile que tu peux tout abandonner que tu as prévu pour l'argent, surtout les activités de Dieu ou les bonnes. Hapa ndo wakati uko kanisa ukapigiwa simu, kama kuna kafedha unaweza kaingiza, kaambia Mungu nini, ndasoma baadaye, fedha mbele. Hapa ndo wakati mnamuzika babu, mnamuzika shemegi, mnamzika mpendwa ndani ya jamii, Mnamzikwa rafiki na muko majishi, kapigiwa simu kana kapesa kanaingia, kakimbie pasi ya kapesa na kaache maiti zizikwe na wenye nayo. Hapa ndo nakati we mwanandoa kamwaidia mke wako wa ndoa, tutapika kasorti dimashi, nataka tutoke bebi, bibi yako wa ndoa mtatoka naye kushinda na wadodo wako. Kapata simu kukenzer karanduiti na mungeshinda na jamaa yako kuseze resiste, kawaache naenda kwanza fedha. Hapa ndo kanyakadi kaitwa na mzazie, mzazi yako kakuide, kuna kitu anakuita mbio mbio, mwingine kakuite juu ya pesa, kakwende kwenye pesa kwenda mkuta mzazi amegonjwa sana. Shughuli za biashara ndo zinakufanya vizuio. Unasikia? Ni biashara, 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 unaongozewa na franga. You cannot like business so that you miss even time to prayer, even time to go. Mpendwa, kuenda na kuungana na wengine kikanisa, to pray together, kwenda sikiliza neno unaikosa juu ya fedha, sababu unatafuta franga, unafungulaka duka 7 jours sur 7. Ndo nyii unatawaliwa na franga na ukakufa. Unafungulaka duka 7 jours sur 7 ukakufa. Bapastere wanaweza kulemba, bapastere wanaweza kulemba Biblia yenye nasoma, ukakufa una place mbinguni. Sababu moya haiko miendo minavisema ni Matthieu 6:24, tu auras fait de l'argent ton maître, tu as refusé Dieu. Mpendwa, hapa njo huko unaitiwa jua franga nuko mumisa, unatoka mumisa, vile vya misa bilishia pale. Ushapanga tena shinda MC hapo hera gizi leo ni troisième dimanche. Ushapanga tena shinda kwa espace Ruke, unabidunga jua kope ya lar. Umepata kakope kadibala. MC yangu ngwe mwezi inafata waine di. Uko tu pale MC, hautahama kuhera. Subiri subiri di. Mungu ni ngoe kule. Ngoe nende chapa kwanja kafranga. Franga njona kutawala. Rafiki yako anakuitaka niko na kilio juu ya kazi, juu ya franga, unaweza katala kwenda kumaziko ya rafiki yako, tindapeleka ya franga. Sababu pour toi l'argent la résout tout. Sababu pour toi l'argent est le maître ke nikabebea ule enveloppe iko mie kushinda mie kwenda zika. Ndo watu na mko mnafanya maziko, anaweza waacha na kuchimba seki. Amepata appel. Boss boss, bigwai. Sikasengandi Kanada unaweza vene. Mie ule. Anaacha muziki kwanja moshere hadi kaskade. Apetia bana cha kukula. Moshere haiko nje tabakulisha. Sababu yake kukufa ya ule rafiki yako ulifika le jour yenye Mungu anajua watu bato kula. Atakuitikisha ke utapata cha kukula. Mpendwa, ni kutawaliwa na franga. Wakati juu ya franga unaweza acha yote ya Mungu, yote ya mzuri. Mzazi anagonjwa, anakuita kia niona, unapata kopi ya lar, unachagua Andre Kondo na mzazi yako mwanagonjwa, unaenda kwanja kwenye lar. Ni ujinga, ni bupumbafu. Juu mimi sikwambia ndio upitie zile makuta kama ni siku ya kazi. Entrepreneur sérieux mwenye ko formé na SBMS anayua sheria ya entrepreneur, la délégation. L'entrepreneur ne fait pas tout de lui-même. Nous avons trop de choses que nous faisons sans y être, nisikudanganye. Mie kuna pesa inaweza nifikia na niko mu troisième messe MCA. Mimi naangalia nani mudive mwanduraje yangu mwenyewe dimanche ni siku yake ya kazi. Boss, bigwai. Est-ce que unaweza nisaidia ukimbie fashi fulani? Waranje ikop if mie niko off, niko naomba. Anaenda bifanya. Ye haiko saba, ye ni siku yake ya kazi. Na binaisha. Uko entrepreneur imbécile ka una akili. Entrepreneur idiot Ke juu ya makuta wache mamako na nagonjwa, kisha wengine ndaka fika mtu ashakuwa maiti. Ili kushinda nini? Mtu wa confiance aeka kareshi bikwa bosi yangu ni ede nakuwa na ka urgence, niko naitiwa kwenye madam juu ya hii situation, nisaidie ndio nifanyia hivi bosi, omwenda kulipa. Ndio bibi yako anaenda zala, iko nataka zala, banakuita urgence. Ah, mais chérie, sitakuya mubifaifa kule wetu bote mimi adie débrouiller là mon cher. Muko mubya wapi? No, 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 asika so unapataka himasta ya hivi fo unachana na himbukuli ya vile mimi nachambaka vile mkono nikufia huruma. Mtu anakudrague, unapanga kanaleta visingizio hakakupendi. I am very busy. The boss has come, so we are working very hard. Then I'll not have had time. And right, that's why I've sent someone to bring you something. There is something that I have to bring you. It's a big week. Big, but I'm very, very, very busy, and I'm very sorry for that. I love you. Na upendo wa majinga vujinga vujinga. Mtu anakuambia je t'aime. Je t'aime, fiancé, unapanga. Kisha unasikia message audio WhatsApp. Chérie, niko pardon, niko busy, bosi alikuya, pete pete pepe, nimetuma mtu pale akuletee mkate. Wewe unashindwa kujitoa juu yangu nikishagonja. Kuna hivi vitu jua franga inakatalaka na watu. Ndo kama mtu kasaka na katakuwaka bosi hakakuoni, hakakuoni, hakakuoni kale kukatalaka acha na unagonjwa na mungali ba fiancé. Kisha kauze hammer katakuheshimia kai. Api. Kwa alama fulani fulani za kwanza kuonyesha kenataka wale wanapumbafu ifo kuachana naye. Kama mtu kutuma bukado kado, biko na kutumia bumukati mukati biji biji. Ni alama kutokupenda dadangu. Kuna circumstances zenye mtu hahitaji vitu, anahitaji mtu, nimuone huyu mtu. Alama nyingine kuonesha gizi unaishi chini ya kuongozewa na pesa bila na Mungu. Wakati wanakudevoir franga, wakati mtu kuna deni yako, unaweza tukana mtu, unaweza piga mtu, unaweza funga mtu bila kuchunguza na una regrete. Njoo aspenye naongezako. Ça veut dire quoi? Kufunga mtu akisha katala kukulipa. Mliona mbibilia, Yesu niko ni presente kwa mfanyakazi mwenyewe unaweza funga. Sasa kutuko gérant, mtu anakazi kuweka 10,000 ya watu wako peke, haiko zako. Ifo unamfunga juzi onekana. Juu na watakulipisha hazo. Kufunga mtu unachiregrete après kumfunga njo problème. Kupiga mtu juu ya deni unachiregrete après ni problème. Kuchamba mtu jiko modeni yako unachiregrete ni problème. Inamaanisha nini? Franga ndio nakutawala. Ça veut dire juu ya kupenda franga zenye banakudevoir ulijivuka. You have lost control. Mpendwa, you didn't control yourself. Ukapoteza, ukavuka mpaka ya kujicontrol na kumchamba mtu, kisha baadaye ukajirudilia mwenyewe ukakia kumbuka, mekoma nimechamba Lutsumbi juu ya deni, koma nimejikomborte hivi juu ya deni, koma nime. Ni alama kama unaishi chini ya utawala wa pesa. Fanya angalisho kwa kufa unaweza enda moto. Ça veut dire franga zinafanyaka ujideborde. Franga zinakuvukishia kama mipaka ya yulu yako. C'est compliqué, unaweza uwa na mtu juu ya deni. Ça veut dire c'est l'argent ton maître. Kuna watu una deni yake na kuchamba kwa barabara. Kuna watu una deni yake na kupiga mangume. Kuna watu una deni yake na kufunga na regrete. Kuna watu wana nini na bebe haiko wao. Ni kutawaliwa na pesa imezala ndani yao nguvu na shetani amekikala mwabo kebananja agir sous contrôle au-delà ya malimite bame exagere. Usivukake kile kipindi mpendwa, ni alama kama unaishi chini ya utawala wa pesa. Alama ingine inaweza kuonesha gizi unaishi chini ya kutawaliwa na pesa. Mpendwa msikilizaji, haiko wewe unatawala pesa. Tu manques de respect à des grandes valeurs Pour des petites erreurs liées à ton argent. Hapa una watu wa dhamani ndani ya maisha. There are people ambao value yao, mpendwa, valeur yao iko vraiment very inexpensive. Ni watu wa share, watu wa maana. Lakini wale watu wakafanya kaerere kadogo kakuambatana na makuta yako, unafanyaka nini? Unawakosea adabu. Ni alama kuonyesha giza unaishi chini ya utumwa wa franga. Hapa ndio wakati gani? Ndio wakati nikupatia mfano, mmefungula duka, mko natumika na bibi yako ndani ya duka yako. Bibi yako anaibiwa muduka. Akishaibiwa muduka amepoteza $50, banamwiba $100. Ama alikamata makuta chikwangwara pirate. Sasa unakuya unavumbula ke ni pirate, unampotezea adabu. We pumbafu, unaweza hakuona hizi kizi ni phobia. Hakuzigusa kwa upumbafu we. Unacheza makuta wapi? Una kama ni choki yako. Wewe unakosea bibi yako adabu juu ya franga. Franga ndio zinakutawala. Franga ndio zinakutawala, hauna control. Juu ya ka erreur kadogo kikanambatana na franga yako, mtu wa valeur mu maisha kuna mkosea adabu. Ni mzazi yako alikukulia $100, alikukulia $1000, me unavuka mipaka juu ya erreur amekukulia, unavuka mipaka. Mie sijui kama nizaliwaka nalo jua nini luzazi olie lunepi balo, unavuka mipaka, unakosea mzazi adabu. Ça veut dire c'est l'argent qui te domine. Mzazi anaweza kukulia pesa kawaida, akulipe ile pesa, lakini kafika ameshindwa zilipa, we inabidi uconserve, ukeep, uchunge ile adabu taratibu kwa nafasi zake. You do must keep it like that, mpendwa. Baki na uichunge kama ilivyo. Une petite erreur liée à l'argent. Ulituma babako akuuzie ka kitu, kukabakilia $5, akaitumikisha bila kukuambia. Usimukosee adabu. Inaweza maanisha franga ndo zinakutawala. Sababu value, la valeur, ile kilo uzito yenye mtu uko nayo unaipima na kale kakosa kadogo alikufanyia. Chisonke ni watu ambao wapishanishwi, halinganishwi na kakosa aliko nitendea mpendwa, ili nikafanye nini? Ni mkombare. Hapa ni watu wa maana. Uko Lutsumbi na kagari kako unakasaidia papa leo kafanye kazi. Par exemple, papa leo anasema tubo kagari na kahitaji, sababu kagari kingine kanaikala. Kisha papa leo anakarudisha kagari, amekakwaruza kidogo na kumkosea adabu na kumfokea. How do you uli drive vipi? Uliendesha saa mulevi, ulikuwa na ni mtu wa dhamani, wa valeur. C'est pas bon. Ça peut dire que c'est l'argent qui me domine. Sababu ile kitu ni utajiri wako. Ça veut dire ni utajiri wako ndo unakutawala. Na ukafa hivi, there is no place for you. Nisikudanganye. Kuna watu ambao wako na valeur dans notre vie, ke hii maerere idogo idogo ya kuambatana na franga zetu yenye wanatufanyia haingefanyaka tuwakosee adabu. Unakosea bibi yako adabu, juli mutuma muvile na $10, c'était prévu arudishe $3, mais par imprudence ashatumikisha na $3, mara moja nafanya fuyo kavio na adabu naisha. Ça peut être que juu franga ndio zinakudomine. Na kama uitike kutoka mwazile tabia vinakuangalia, tutaonanaka na wewe mbinguni nuko nasambishiwa. Niachie kwa alama ya 9, sababu niwaambia ni zengi. Ya 9 ndio hii, 9e signe ya kuonesha que l'argent ndio zinakudomine. Tu es trop chiche pour des choses claires. La dîme, la restauration de ta famille, de tes taxes, impôts. Inamaanisha nini? Wakati uko domine na franga, ku vitu vyenye viko wazi, vyenye haviombe na ubishi, me uko très chiche, uko mukanga ku vitu vyenye viko wazi. Bakwambia litungulu ni desafra, me uko mukanga na ku desafra litungulu. Basi kama uko jilombe usiole wake na bwana wasawi, mwenye ko domine na franga numeteseka. Bwana mweko domine na franga ni shetani Mungu nyumba, nisikudanganye. Nikuonesha ushetani yake. Anaweza kuwa na saa dolari nyaliua ya foyer.
Musa dolari anakupatia mo 5 dolari, atumalize maprobleme zote ziko mbunyumba. Mshakalikile naye maprobleme yenyu ni za 25 30 dolari, anakupa 5 na zilibakia nazo mposhe na hazina mipango yenye iko nayo. Sabal inabakia mposhe, kisha ndauza mifungo anda leo kaolewa na mbukuli ya hii aina bale haiko watu, nisikudanganya. Umutu mwabo imekufa kiba amekuwa sama nyama. Ndio nachaka tunawafananisha na manyama, tunawalinganisha na manyama sababu mtu upimika kwa ile vitu, nisikudanganya. Jimagine nikuwe na 20 dolari mposhe ya foyer niliingia, Mungu alituma juu ya foyer yetu. C'est vrai haiko yote ya kukulia, tunaweza ipangia vitu mbalimbali. Mimi niachie femme 1 dollar za ration 2000 francs. Haiko hata dixième, haiko hata dixième, ingekuwa 2 dollars. Unachia femme 2000 mvebara. Kichunduza majiga za 10 dollars. Tuko naziuza muvile. Unuza majiga za 10 dollars za mtelefone. Una kwa fewe wanakufanya na massage ni 5000 francs. Unaenda musauna. Unaenda kujim. Unafanya footing, unauza energie ya 1000 francs. Unaletea bibi 2000 agere probleme zote za mnyumba. Unatawaliwa na franga, nisikudanganya. Wako haiko bukanga ni kukua domine. Ni franga njo Mungu wako, nisikudanganya. Wewe unaweza kama kuzichunga muposhe zinakuletea raha, njo maana yake. Unaweza kama kukuwa na lare mposhe, ça m'amène la joie. Ça veut dire si on me retire hii franga hii vendi yenye Mungu alinipa ikanisha na raha nimenisha. Na aina ya wale watu wanashindwaka na kuinvestir na kuzitia mkazi, anogopaka. Raha yake ni kuzichunga mposhi, munyumba, mubange. Anapendaka niko na 2000 dollars vinishia pale asiziguzakeko. Munyumba mnaweza kuwa na hitaji ya safra. 2000 yangu niko na 2000. Kwa 2000 dollars. Kwa 2000. Na ye raha yake niko na 2000. Una comprendre? 2000 njo Mungu akikosa security yake. Ukakufa una place mbinguni. Kutawala franga mpendo na maanisha nini? We ndio unazitumikisha. Siseme saa dolari nyiko mposha yako mwikulie mfuae. Mais saa dolari nyiko mposha yako ipangiwe na rationalité. Mpendwa, do it na akili intelligently. Tia mind kwa usawa na uipangie. Mpange na madame sambali shingia mpale. Atafame ni kapura bukutro. Atafame anapendaka madepas. Ti wenjo break yake mpendwa. Mungu anafanyaga tu watu wende makondrere. Kama bibi ni kapura bukutu na kutaka wanjo mchunga makuta bia. Mpange utesherini niko na sambal. Tunapelekea Mungu dis. Moya 10. Sadaka tunaweka dis. Kwa mariage fulani tunapeleka mwi dis ya mo 5 na nini ya nini ya fulani 5. Chakula humu tunachomuza ration 25. Tunaenda weka kubanke kukopeke 30 déjà ile projet ya kufungula kadepoto ka chakula. C'est comme ça que l'argent se fait. Hapa ni wewe ndio uko na décider, tu domines l'argent. Mon cher. Haiko wewe njo franga naleteaka amani, ni wewe ndio unazigérer kapasa uko na amani avant kuwe nazo. Que ça dominer si l'argent. Kudominer kupesa ni kutokuwa shishe mpaka kwa achilia vya Mungu na vizuri. Kuna watu muko wakangake kubazika, tubazikake na bimakutenu vyote. Muko très chiche que vraiment radio nalalamika tusaidia wakimbizi, hakuna siku hata kaduka ukashaleta na safra unalaaniwa. Nisikudembe tuendelee kutumika vile. Ile iduke hamuna diza mnaifunga. Uko vraiment normal ufike mu 100,000, 50, 20,000, 10,000, ameka toka ta 10 dollars ya kulisha mayatima. Ameka toka ta 100 francs kuhakisha radio communautaire. Amu hata 50 francs kusaidia Lutsumbi kuna lala mu radio. Api. Amu hata 50 francs kusaidia maskini mwa mfamia. Amu hata kitu ya ni bukunguru kunguru njo kunajifungia.
Unaabudu franga. Ke unawaza kama kutopana itakufanya mtajiri. Njo upumbafu wakati franga unakudomine. Unawaza kama nikapana ndahomba. Pourtant kuko namuna ya kupana yenye inaambatana na mapato yenye itafanya uzidishiwe. Ah, me I don't know. Mpendwa, sijui kama weye niachie hapa. Ningehitaji wawili watatu waniite, sababu minafungula brush ya mwisho ya kukipindi yetu. Eske ni mapenzi ya Mungu kuwa maskini gizi uko maskini leo? Ndo brush inafungula. Ndaonesha namna gani ujenge utajiri yako. Hapa na kuonesha wazi materiellement utajiri ya Yesu. Comment Jésus était très riche matériellement. Nakia kuonesha hivyo hapa. Lakini kabla nivukie pale, nimeongelea deni, nimeongelea kudomine pesa, minahitaji mtu mmoja kuniita. Nahitaji watu 300 kuniita. Tuongee tena kidogo, tujadiliane mbele, tuendelee. Mpendwa, arrêtons d'être dominés par l'argent. Ni wakati kabambi. Ule bupuuzi puuzi. Upuuzi bunala Butembo bupuuzi. Mtu kuna jenga likarne Leandre mbali. Depuis biko na chantier imefanya wimu habakulake tena kunyama. Ona comprendre bupumbafu na bumbute mu ma mentalité ba patron ba pumbafu ba mwa vile Butembo. Jua ka chantier ka brique, on ne mange plus bien, on mange comme des idiots, comme des chiens. Jua chantier. Nyumba tutajeka usingizi. Juka wengine mkaumbiwa kabutuli namna gani? Jo watoto biko na jiananja. Chichantier mwe finalement chitisha siku gani? Tumeteseka kwa kutosha. Ni babako kuabudu franga ndio namuua. Yana yake zote zikuye zijenge, zote zikuye zijenge, kisha watu balale bashinde njaa. Wengi mnakulao ovyo ovyo sana mashandi. Maganda ishanja mparcel. Api. Cha kumwisho wanaingia kwa mambo nyumba ilishia kwa $60,000. Juu usingizi. Ya kulala amo, ni upuuzi. Sadaka ya kutoa juu niko naoa, juu niko najenga huko mvya wapi? Mungu basi unihurumie, sitaweza kuona kupa moyo 10 periode niko najenga. Aha. Mungu amekuwa dada yako njoo kuona mtongoza. Niko kwa domine na vitu na franga, mali imewatawala mpendwa. 0992065522. 92065522. 92065522. 92065522. 81 03 10 406. 81 03. Leandre mbali nikatie kitu kingoe kidogo. 81 03 10 406. Unaweza nizimia vile kule kidogo. 81 03 10 406. 09 92 06. 09 92 06 55 22. 09 92 0.